Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema katika mwaka wa masomo 2023-2024 serikali imetenga shilingi bilioni 48 kwa ajili ya kutoa mikopo kwa wanafunzi wa ngazi ya stashahada. Ameyasema hayo leo Jumanne Januari 16, 2024 wakati wa ufunguzi wa Chuo Kikuu Katoliki Mbeya mkoani Mbeya. Amesema kuwa mpango huo ambao ni maono na maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan unalenga kuhakikisha elimu inayotolewa inakuwa bora na kuwawezesha wahitimu wa vyuo nchini kujiamini na kumudu ushindani wa kitaifa na kimataifa.
Serikali inaendelea kutoa mikopo kwa wanafunzi wa elimu wa vyuo vya elimu ya kati. Vile vile katika mwaka huu wa fedha, kwa maono na maelekezo ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu, serikali imeanza utaratibu wa kutoa mikopo kwa wanafunzi wa ngazi ya stashahada, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 48 kimetengwa kwa ajili ya kugharamia mikopo ya wanafunzi 8,000 wa fani mbalimbali za kipaumbele kwa mwaka wa masomo 2023/24. Hapa lengo la serikali ni kuona kuwa vijana wengi wanaopata elimu inatakayowapa ujuzi na uwezo wa kushiriki katika ujenzi wa taifa letu. Katika hatua nyingine, serikali inaendeleza programu ya ufadhili wa masomo ya elimu ya juu kupitia mpango wa Samia Scholarship, ambapo kwa mwaka wa fedha 2023/24 imetenga fedha bilioni 6.7. Fedha hiyo ya ufadhili imeongezeka kutoka bilioni 3 tengeo lao kwa mwaka, tengeo lilokuwa limetengwa mwaka jana, hadi kufikia shilingi hizo bilioni 6.7. Ninayo furaha kuwafahamisha kuwa mpango wa Samia Scholarship ni ufadhili wa 100% kwa wanafunzi waliofanya vizuri katika taasisi za sayansi, hasa wanaomaliza kidato cha sita na kudailiwa katika fani za teknolojia, uhandisi, hisabati na tiba katika masomo ya elimu ya juu.